Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Meddie Kagere, mshambuliaji anayeongoza kwa upachikaji wa magoli ligi kuu Tanzania bara hadi sasa, nyota yake inaendelea kung'ara zaidi. Mfungaji huyo wa kutumainiwa katika kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara, wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, anatakiwa na timu ya Levante inayokipiga ligi kuu ya Hispania maarufu kama La Liga. Taarifa za Kagere kutakiwa na klabu ya Levante zimethibitishwa na wakala wake mwenyewe Meddie Kagere anayeitwa Patrick Gakumba wakati akizungumza na Radio 1 katika kipindi cha Sport Leo. Hata hivyo, wakala huyo amesema kuwa licha ya Levante kumhitaji mteja wake, yeye ameamua kumalizana na Simba ili Kagere asalie Msimbazi. Levante wameniambia Meddie Kagere wamemfuatilia na kumuona kwenye mechi ya Simba na Sevilla na wamemfuatilia akiwa Rwanda na Kenya akiwa mfungaji bora, lakini tumeshindana kidogo tu kwa sababu wao wanachotaka ni kwamba aende pale acheze mechi za majaribio, lakini Meddie Kagere sio wa kucheza mechi za majaribio, na pesa wanazoniambia wanasema wanataka kwanza wamwangalie kwa muda wa miezi 6. Meddie Kagere sio mchezaji wa majaribio, nilishawaambia nyinyi, yule atacheza mpaka wale wanaomuita mzee watachoka. Meddie Kagere walianza kumuita mzee miaka 5 iliyopita na kila wanapomwambia anafunga na mimi ninachoangalia ni magoli, siangalii umri, alisema wakala huyo wa Meddie Kagere Patrick Gakumba. Kwa kuwa Meddie Kagere bado yupo Simba, endapo Levante wataridhika naye bila majaribio, basi Simba watamuuza kupata pesa nyingi sana na hivyo kuiletea klabu hiyo faida. Mbali na Kagere, Chama naye anatajwa kutakiwa Afrika ya Kusini, huku beki Shomari Kapombe naye akiwindwa na TP Mazembe. Kwa usajili wa Meddie Kagere kwenda Levante, mashabiki mbalimbali wa Dar es Salaam Young Africans wameweza kuponda kuwa hilo haliwezekani. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii na tetesi za usajili, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.